Ya Busia kugundua talanta zao, shirika moja lisilokuwa la kiserikali limeandaa hafla ya mashindano kwa vijana katika kaunti hiyo ili kuwachochea kukuza vipaji vyao. Mwanahabari wetu Robert Malala anaelezea.
Kwenye hafla hiyo ambayo imewaleta pamoja vijana wenye talanta mbalimbali kushiriki mashindano hayo katika mtaa wa Mauko mjini Busia, vijana hao wamepata fursa ya kuonyesha umachachari wao, ikiwemo kusakata densi, uimbaji, michezo ya kuigiza miongoni mwa zingine. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo la Busia Master Deck Timothy Walehwa, lengo kuu la hafla hiyo ni kuwaleta pamoja vijana ambao hawakubahatika kimasomo, japo wana talanta ambazo zinahitaji kutambuliwa na kukuzwa ili kuwanufaisha maishani.
Sababu tuna watu wengi ambao wamepata hela kutokana na talanta zao na vipawa ambavyo Mungu amewapa. Na tunalenga sana wale vijana ambao pengine hawajamaliza kisomo na wako vijijini wanateseka bila hela zozote. Pengine kwa leo tunaona tu dance na poetry na spoken word na comedy, lakini mradi huu una mipango tofauti tofauti ama programs tofauti tofauti. Kwanza kabisa kuna ICT na multimedia, tunataka vijana wetu wasongee karibu na kompyuta. Tuko na agribusiness, tunataka vijana wetu wajifunze kilimo biashara. Katika kaunti ya Busia, average age ya mkulima ni karibu miaka 56.
Mbali na suala la talanta za michezo, Walehwa ameelezea kuwepo na haja ya kuwahimiza vijana ambao hawakubahatika masomoni kukumbatia kilimo biashara, mbali na mafunzo ya kiteknolojia ili kujitegemea maishani.
Tuko na entrepreneurship ambayo tunataka kuwafunza vijana wetu waingilie biashara kwa njia mwafaka ambayo itawapatia fedha. Tangu tuanze kuongea kuhusu Master Deck, vijana wengi wamekuwa interested. Hata tuliposema tuko na youth extravaganza, tumepata simu as far as from Siaya, Kisumu, Nairobi, wakisema wangependa kuja. The talent is amazing. The enthusiasm is overwhelming. The energy is just too much. Ndio tunasema ya kwamba pengine kwa muda we have been ignoring the child. Vijana wamekimbia ukulima na kuna hela nyingi katika ukulima. Tuko na performing arts ambayo iko na football, iko na uimbaji, iko na karate, iko na taekwondo. Hii pia yote tumeona kuna lot of talent hapa katika area hii. Tuko pia na rehabilitation and guidance and counseling, yani kuwafunza vijana tabia ziweze kubadilika.
Kwa upande wake, mkaguzi wa talanta kwa vijana Profesa Florence Ndede, ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Maseno, amekiri kuwepo na talanta nyingi miongoni mwa vijana kaunti ya Busia ambao wamedhihirisha ubunifu na wanahitaji usaidizi ili kuwafikia malengo yao.
Naona ubunifu wao ni wa hali ya juu sana, kwamba wana kile ambacho kinaitwa potential ikiwa watapewa usaidizi, na kwamba wana ile ari ya hata kuigiza vizuri zaidi au kubuni vizuri zaidi, kwa sababu tunaangalia ule uasilia, kwa mfano originality, na kwa zile yale maonyesho ambayo tumekagua machache, tunaona kwamba kuna uasilia pasi na kwamba unakwenda kuchukua ya mtu mwingine. Je, ni nini kipi ambacho umekiingiza mle ndani ili lile onyesho ama kile unachokiigiza kiwe ni chako, kwa mfano. Kwa hivyo tunaona kwamba ni vijana ambao tayari wana ule uwezo wa kubuni vizuri, kusanii vizuri na kuigiza vizuri.
Hata hivyo, baadhi ya vijana ambao wameshiriki mashindano hayo wakiongozwa na Rian Gidu pamoja na Pamfilia Adhiambo wametoa changamoto kwa serikali kuu pamoja na ile ya kaunti ya Busia kuwekeza kwa miradi ya kuinua vipaji vya wasanii chipukizi.
Busia is a town na iko na talent mingi, lakini ni vile amwangalii ndani kwa ndani. I have a talent. I am a youth in this country. Is it a must ungoje Likoni tragedy ndo ukuje in my rescue, ama itabidi usikie what I have ndo ukuje uniokoe?
Sisi kama vijana tukikuja hapa sasa tuna waste time yetu. Talanta inalipa, yes. But nyinyi wale huko nje mnatusaidia aje sisi kama vijana? First of all, sisi kama dance crew hatuna hata costumes za kuperform. So in case hata competition itokee nje, kama Busia tutaangaliwa aje? Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, sisi ati tunakuja hapa ku waste time yetu. Enyewe idle mind ni devil's workshop. So watu wengi hapa hivi hawana ile time ya kwenda huko nje ati wanavuta bangi.
Ni hafla ya kufana ambayo imenuia kusaidia kukuza talanta katika vijana wa hapa Busia, na kwa sasa wanatoa changamoto kwa viongozi haswa serikali ya kaunti ya Busia Kuweza kuwekeza zaidi katika idara ya vijana ili kuwasaidia kutambua talanta zao. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Naam, mtazamaji, taarifa yake Robert Malala inatumatishia awamu ya kwanza ya taarifa.